Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kuzuia picha iliyotumwa katika simu yako kupitia WhatsApp, yule aliyetuma asiweze kuifuta. Naam, ni jambo la kawaida sasa hivi lililozoeleka kwa watumiaji wengi wa WhatsApp. Anaweza kukutumia kitu kizuri tu cha muhimu, dokumenti, taarifa, tangazo, lakini baadaye ukakuta imeondoka, ni kwa maana mtumaji ameifuta ile. Sasa hii inaweza kuwa pengine wewe kitu kile kilikuwa muhimu kwako na ulikuwa unakihitaji kiendelee kuwepo. Sasa iko haja ya kujifunza namna ya kuzuia kile kitu kilichoingia yule mtu aliyeituma asiweze tena kuifuta, na ndio maudhui yetu ya leo. Hebu tuanzie pale kwanza. Tunaingia kwenye WhatsApp kwanza moja kwa moja, kisha twende katika message iliyotumwa. Tufanye kilichotumwa ni hili tangazo hapa. Tangazo limetueleza, linatangaza unga wa mkunazi, ni dawa ya kutibu magonjwa yanayotokana na uchawi. Bwana, ukiangalia hiki kitu kimekupendeza, unakipenda hiki kitu na unahitaji kujua zaidi mtayarishaji wake nani na namba zake ziko pale. Wakati unaandaa kutafuta, unasema baadaye nitamtafuta huyu jamaa huyu nipate unga wa mkunazi. Sasa wakati unafikiri fikiri unakuta ile message imeondoka, imefutwa. Sasa je, amefutaje? Kwanza tuanzie paka kwa wale ambao hawajui namna ya kufuta message uliyoituma. Unaikandamiza kwanza kidole, kisha baada pale unakwenda katika delete. Ukishaenda katika delete itakuuliza delete for me, cancel, delete for everyone. Kwa hiyo pale unachotakiwa uchague, unachagua neno delete for everyone. Ukibonyeza hapo, maana yake unafuta kwako na unafuta kwa yule mtu ambaye umemtumia. Hata kama ikiwa umetuma kwenye grupu, wana grupu wote wameiona, unaenda unaifuta kwako na kwao kwenye simu zao. Uzuri wa option hii ni kwamba ikitokea umetuma kitu kimakosa, ni taarifa binafsi, hazipashi kwenda kwa watu. Kwa bahati mbaya umetuma hapa, itakusaidia, utakuwa umeiondosha katika simu zao wale. Ikitokea na wao hamna mtu aliyofanya kuizuia, basi itakuwa umesalimika na makosa. Kwa hiyo tunabonyeza pale kwenye delete for everyone, unabonyeza pale, hapa inakuwa umeifuta kwenye simu yako wewe, na pia inaondoka kwa simu za wale watu wote ambao wameipokea, ikiwa ni mmoja ama ikiwa ni group. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo ni maudhui yetu ni hili tangazo ambalo kwamba limeingia au hii taarifa ambayo wewe hutaki iondoke katika simu yako. Sasa kwa kujizuia, kwa kujiwekea kinga, yule mtumaji asije akaifuta. Sasa unachotakiwa kufanya sasa, unaihold ile picha yako, unai-highlight, kisha baada ya hapo una click katika kitufe cha delete. Ukisha click kwenye kitufe cha delete, mara nyingi hapa sehemu ya juu panakuwa na tiki hapa imeandikwa delete media in this chat. Ina maana hapo inamaanisha ukifuta hapo, yule mfutaji akifuta kwako na itafutika, na hapo ukiifuta wewe itaondoka kwenye chat na pia itaondoka pale katika gallery. Umeona? Sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kuifuta wewe kabla ya yule mtumaji. Unaifuta kwenye chat ya WhatsApp. Lakini zingatia kitu kimoja tu, hapa juu pana neno delete media in this chat. Hapa kuna tiki, kuna kuirudisha, ukigusa imeondoka, ukigusa umeirudi, ukigusa imeondoka. Nini unachotakiwa kufanya hapa? Unachotakiwa kufanya, hakikisha kabla huja delete uondoe hii tiki hapa. Ukishaondoa hii tiki, kisha baadaye wewe ifute vyovyote, ukibonyeza delete for me au delete for everyone, ukidelete hapo imekwenda. Sasa hapa imeondoka kwenye chat, lakini itakuwa itaendelea kuwepo kwenye gallery. Kwa hiyo ukija katika simu yako upande wa gallery sasa, hapa utaikuta hii picha, lazima utaikuta tu ndani ya nini? Ndani ya gallery. Kwa hiyo itabaki pale, itaendelea kukusaidia kwa shida zingine ikiwa ina umuhimu hiyo picha au hiyo document ama hiyo taarifa ambayo umeipenda kule au ni tangazo. Kwa nini tunaifuta kule kwenye WhatsApp? Kwa sababu inapoendelea kubaki kule kwenye WhatsApp kule, inatengeneza connection baina yako wewe na yule mtumaji. Kunakuwa na linki hapa katikati. Kwa hiyo yeye anapofuta kule kwake delete for everyone, Lazima itafutika na kwako wewe. Kwa hiyo unapoiondoa hapa kwenye chat, maana yake umeondosha ile link iliyopo baina yako wewe na yule. Kwa hiyo itabaki kuwa ni picha ya kawaida, itabaki katika gallery yako na haitofutika tena. Hata yule atakapoanza kufuta, basi itafutika kwa watu wengine, lakini kwako wewe itakuwa imebaki. Basi nashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Usikose kusubscribe katika channel yetu na kufuatilia zaidi. Kuna na video nyingi mbalimbali za mafunzo zenye faida na namna ya kuweza kutumia simu yako ya mkononi na namna ya kuweza kunufaika na matumizi salama ya simu. Nawatakia siku njema. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashidi Pilingu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.